Na uko na simu, huwezi jaribu. In fact, Gen Z ndio ameleta revolution kwa hii government. Kama sio Gen Z, hawa masiasa wangeenda nyumbani. Soma ndugu zangu, mkikuja kwa hii floor kuongea, muongee mkijua hizi vitu tunaongea hazibaki hapa Jacaranda. Hizi vitu hazibaki hapa Jacaranda, zinaenda all over. Usikuja hapa kutupimia bangi ati Ruto tuachane na yeye na abduct vijana wetu. Ruto tuachane na yeye. Saa hii unapea bibi mimba, tena unaenda kulipa 10,000 unanunua mtoto. That is nonsense, that stupid nonsense idiot.
Sawa Nuru. Ulikuwa unataka kuinform sawa? Sawa, hebu nakupea kama ni information nakupea, alafu Kim kuwa tayari.
Thank you very much, Bwana Speaker. Wacha ni ungane na Mheshimiwa Nuru Maloba. Mheshimiwa Sam, Attorney General na hii bunge. So kuna kitu ambao hujajua wakati unajindikiza kwa SHA, kuna maswali ya upuzi ambao anakuuliza, usipokuwa makini utapata unalipa 2000 kila mwezi. Wanakuuliza unatumia choo aina gani yenye NHIF haikuwa wanauliza. Wanakuuliza kwako kuna TV ya inchi ngapi? Unaweza kuwa puzi kama hizo. So usipokuwa makini utapata kwamba huna pesa lakini wamewekea 2000 ama 1000. So hizo vitu tunasema kwamba hizo ukisikia Ruto na nani Nuru anasema kwamba anaangalia pesa yako, kuna maswali ya upuzi ya kuibia Mkenya. So SHA ni scam na mwenye SHA wanafanya biashara Kenya.
Wakati imepita tulikuwa tunasema ni mfumo mbaya ya kiuchumi, tukasema tunapigana na trickle down, tujaribu tulete bottom up, lakini tatizo sio hiyo. Tatizo mbaya na tatizo kubwa hii Kenya ni utawala, na mfumo ya utawala yenye iko Kenya ndio tatizo ya Kenya. Leo ukiangalia mfumo ya utawala yenye imekuwa, ukiangalia mfumo ya utawala yenye imekuwa, ukiangalia kuanzia hapa, Mheshimiwa Spika, wacha nikupe story kidogo, kwa sababu hapa napajua vizuri. Unaona ile nyumba, mwenye hiyo ardhi alizawadiwa tu na Moi kwa sababu ni marafiki juu ya gari, si kwa sababu ya kununua. Alikuwa MCA, alikuwa anaitwa Muammar Kongo. Mwenye hapa Jacaranda alipewa hiyo kiwanja na Moi kwa sababu mtoto wa Moi ni boyfriend yake. Leo hii huyo boyfriend ya mtoto wa Moi ndio anabomolea watu pale, sawa. Hiyo ilikuwa pale Nyamabila kwa Kano, sawa, wa mtoto wa Moi. Umenisikiza? Anaitwa Maina. Kwa sababu ya utawala mbaya, kwa sababu ya mfumo mbaya ya utawala ndio inaleta haya mambo yote. Mheshimiwa Spika, hii ongea. Mheshimiwa Spika,
Endelea tu.
Mheshimiwa Spika, wakati mmoja tulikuwa na mtu anaitwa Mwandawiro Mganga, alikuwa anatuambia hii mfumo mbaya ya kidemokrasia, kwa sababu tumeweka demokrasia mingi kwa jamhuri yetu, nchi za jumuiya ya kimadola ndio zitatuangamiza sisi wakituonesha hiyo mfumo wa demokrasia. Na ukiangalia leo hii, mimi hata napongeza, naona kuna mtu mkomunisti yako hapa. Mimi nasema hiyo mfumo ya kikomunisti ndio inaweza kuwa mfumo mzuri ya jamhuri yetu ya Kenya. Leo hii ukiangalia nchi zenye zimetupata kwa barabara zikiendelea za kikomunisti zimekuwa zikienda kwa umbali sana. Tulikuwa na Vietnam, walikuwa kwa vita, sisi tukiwa na utawala mzuri. Hiyo nchi kwa hiyo mfumo yao leo hii sisi hatuwezi wafikia, labda tuwaombe. China walikuwa wakati mmoja wako nyuma sana, leo hii wanakimbizana na nchi kubwa za kidemokrasia kama Amerika. Sasa hata leo nimesikia Donald Trump akipeana onyo kwa sababu ya TikTok. Haoni tu usalama ya Amerika, ila anaona mashindano ya kibiashara ya Amerika na China. Nchi kubwa ya kidemokrasia yenye wanatuambia hao ni walimu wetu wa kidemokrasia, leo hawawezi fikia nchi ya kikomunisti. Ndugu yangu, ili tukomboe hii nchi yetu, lazima tuungane sisi wote, tuitane sisi wote Wakenya, tuache kuitana Wakenya kwa ukabila kwa sababu ya mafundisho tofauti. Tuitane sisi wote Wakenya na tuseme Kenya ianze upya, na Kenya kuanza upya, hiyo tu ndio suluhisho.
Mheshimiwa Spika, suluhisho ya Kenya ni ikianza upya. Hautabomolewa kwa sababu tutakuwa tumeanza upya tena. Hautakuwa na wasiwasi. Leo hii wewe ukiwa tajiri mkubwa China, ukiwa tajiri mkubwa Afrika Kaskazini, North Korea. Mheshimiwa Spika, lazima rasilimali yako, haitiki yako inaitika ya North Korea. Sisi tunataka vitu zetu, vitu zetu. Wewe tukijivunia kuwa Mkenya, ni vitu zako ni za Kenya, ni za Jamhuri ya Kenya. Hiyo ndio suluhisho itakuwa. Lakini tukiwacha hivi, kila mtu atakuwa na jigawia yake, kila mtu na kipande yake. Tunakuwa ni kama mashindano, ni nani yuko na Kenya kubwa kushinda mwingine. Hata sasa leo, Mheshimiwa Spika, kuna province, kuna eneo region mzima wenye hiyo region wanamiliki karibu 10% peke yake. Hiyo ingine ni ya watu waligawana. Tunaongojea hata hao wanakubali, wanakwambia hao ni masquatter. Tunaongojea tu, hao wanangoja siku ya kufukuzwa kama venye walifukuzwa pale. Ni hayo tu, Mheshimiwa Spika.